Lakini usiache kwenda, we nenda ukabahatishe, unaweza ukapata kazi. Basi nikakaa nyumbani, dada akanitumia message eti njoo na barua ya kuomba kazi na CV. Nikamwambia mambo ya CV, CV mimi na kitu gani cha kuweka kwenye CV? Mimi nikiongea namaliza hapo hapo.
Mm.
Na mimi hayo mambo mengi ya kuandika kwenye CV sijui nini, sina experience mimi yoyote hapa nilipo.
Mm.
Akanambia basi wewe fanya tu juu chini, ila fanyaje, njoo.
Mhm.
Nikaenda kweli mpaka pale nilikoelekezwa. Hiyo sehemu ilikuwa ni ya Wahindi wanauzauza nywele,
Mm. Mm.
duka tu kubwa,
Mm.
yaani duka ni kubwa, wanauza manywele ya aina yote, mavipodozi ya mapafyumu ya Kiarabu Arabu yote unaoyajua, wanafanya makeup. Yaani ni jengo linajitosheleza, lina duka, lina sehemu watu wanasukwa, lina sehemu watu wanashona mawiving, lina yaani unajua sehemu hizo Kariakoo zipo.
Ndiyo, nyingi tu.
Ehe, nikafika pale sipata kuulizwa maswali mengi. Niliulizwa, yani interview yangu najua niliulizwa unakaa na nani, umeolewa, unakaa sehemu gani?
Mm. Mm. Haikuwa na mambo mengi.
Kwa haikuwa na mambo mengi kabisa, yani it was so simple vibaya mno. Yani nimefika pale nikamwambia hivyo unakaa wapi?
Mm.
Nikasema nakaa sehemu fulani. Unakaa na nani? Hivi umeolewa?
Mm.
He, nini na nini? He, nikajibu pale.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo umbali wa kutoka huko mpaka hapo unapanda gari ngapi na nauli yako shilingi ngapi?
Mm.
Hayo ndio alikuwa maswali ya interview.
Mm.
Nilipojibu pale nikaambiwa basi uanze kazi, ukiingia kazini Jumapili unapewa shilingi 12,000 nje ya mshahara kama ukiingia Jumapili.
Mhm. Mm.
Lakini kama uingii Jumapili unaingia Jumatatu mpaka Ijumaa unalipwa. Sasa ile walionitajia na mimi ambavyo najua kwa experience yangu ya kufanya kazi kwenye maduka kama yale ni vitu viwili tofauti,
Mm. Mhm.
kwa sababu maduka ya Wachina Wachina simsimu nimeshawahi kuuza, sijui kwenye nini rasta rasta nilishawahi kufanya usafi usafi kwenye maofisi ofisi Kariakoo kule nishawahi kufanya posta.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kazi tu ya kuuzauza nywele nywele hizo weaving sijui nini nini hizo rasta rasta, hela niliyotajiwa ni kubwa
Mm.
tofauti na ambavyo mimi nimezoea. Nikasema kweli Mungu anaonaga watu, malaika wa heri anatembeleaga siku moja moja peponi. Kazi si ndio hii?
Ndio.
Nilipoipata ndo kama nilivyokuambia, nilipigiwa na namba ngeni.
Yaani ilikuwa tu from nowhere yani.
Leo yeye akaniulizaje, mambo poa, vipi, safi, nimepewa namba yako na Salma, si ndio ulikuwa una shida ya kazi?
Mm.
Nikamwambia Salma gani? Akaniambia kwani wewe una shida ya kazi?
Amekatisha story kuhusu Salma.
Nenda mambo ya Salma tena hamna.
Na wewe usitoshe ulikuwa una shida na kazi, so ukutaka kujua ni Salma gani, nani.
Sikubeba si Salma gani si ni nini, na rafiki yangu ndo alienda akanitia upepo, sasa akafunika na kifuniko ngi, upepo ukao upo ndani kwa ndani.
Mm.
Wewe nenda, kama sio wewe watakurudisha, lakini kama ukishafika hapo utajua hapo hapo.
Mm. Ndio.
Nikauliza, nikawa nampigia yule dada simu, nimeshafika mpaka hapa ofisini na interview nimeshafanyiwa, wewe uko wapi? Akaniambia mimi ni mhasibu wa hiyo kampuni lakini sifanyii hapo.
Mm.
Umeona sasa, nani atakuwa kampa huyu dada namba yangu? Salma ni nani? Yaani nawazawaza, lakini nikaona hapa family life as long as nishapata kazi ya mambo mengine baadaye hata si atajua sio mimi, nikarudishwa.
Mm.
Hapo hakuna kumuuliza tena si wewe una nini wala nini, ila yeye kasema kwamba afanyii kazi pale. Mimi Jumatatu nikaripoti kazini kama kawaida, nikaanza kufanya kazi.
Mm. Mhm.
Tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi. Ofisi inatoa lunch na inatoa nauli. Na hela niliyotajiwa na kuambia ni kubwa.
Mm.
Mimi kwa experience yangu ya kufanya fanya kazi Kariakoo, sijawahi kulipwa hela hiyo, ni kama mara mbili ya hela ambayo mimi nakuaga nalipwa.
Mm. Mm.
Siku zikazidi kwenda nafanya kazi. Nilipofika mwisho wa mwezi sikulipwa.
Mhm. Lakini nauli na zile posho zingine zote ulikuwa unapewa.
Yaani imefika hela ya chakula unachukua pale, au mnaagiza chakula cha pamoja. Kuna mtu anakuja pale anachukua menu, anaenda analeta chakula, ofisi inafanyaje?
Mm.
Inalipa.
Mm.
Hela ya kuondokea kila siku unachukua hela ya kuondokea na ya kurudia asubuhi.
Mm.
Ilipofika sasa tarehe za mshahara, mimi nikawa nasema alafu hamna cha mkataba. Mimi sikuwa nimepewa mkataba kwa sababu niliambiwa nitakuwa naangaliwa kama mwezi mmoja.
Mm.
Tumefanya kazi, kazi ni hizo hizo, watu wanakuja kuchukua nywele za jumla hivi, wengine mnaambiwa labda pelekeni sehemu fulani, kuna duka zile kazi za kupeleka mzigo, si unajua.
Deliveries.
Kuna watu wameagiza nywele sehemu fulani, peleka. Mnaingia zenu kwenye pikipiki mnapeleka.
Mm.
Kuna duka la urembo liko sehemu fulani, wanataka sijui perfume gani gani na gani, mnachukua box pale mnaondoka huko. Yaani ni shughuli za hivyo, yani hivyo hivyo.
Mm.
Au Waarabu wengine sijui ni wafanyakazi sijui na wenyewe ni wana ubia kwenyewe wa kampuni, wao ndo wanakuwaga wanafanyia watu makeup, wanapamba pamba pale, tunaonaga maharusi wanakuja watu tu wanapambwa, yani shughuli zinaendelea, lakini sisi tulikuwa tuna ruti sana za nje huku na kule.
Mm. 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 Mm.
Ilipofika tarehe za kulipwa sikulipwa. Mimi nikamuuliza msichana mwingine alikuwa hapo, nikamwambia mnalipwaga kwani tarehe ngapi?
Mm.
Akasema utalipwa, usijali, hata sisi hatujafanyaje, hatujalipwa. Ile wasiwasi ya kwamba huenda ni mimi tu mwenyewe ikawa imefanyaje, imeisha.
Imetoka.
Nikaendelea kukaa. Sasa kwa kipindi hichi ambacho nilikuwa nafanya hiyo kazi hapo hivi, ni kipindi ambacho yani nilikuwa yani si niseme yani sinarudi nyumbani usiku usiku kama yani pale dukani wanafungaga saa 12:30.
Mm. Mm.
Yani wanafungaga saa 12 kamili, lakini mnakuwaga mnasubiri zile risiti za TRA zile sijui zile nini zile ambazo wanachukuaga kama nusu saa mpaka kutoka. Kwa hiyo almost mpaka kutoka nje pale inakuwaga saa 12:30 hivi, na masuala ya usafiri mtu kuja mpaka kufika Kitunda huko inakuwaga giza limeishaingia.
Mm.
Sasa ukifika nyumbani muda mwingi unakuta tu umechoka, yani hivyo kulala.
Mm.
Ila sasa ukilala, mimi nilivyokuwa nikilala sasa, before sijawahi kuuliza mtu mwingine yoyote, nikilala yani ni pale tulipoishia kufanya kazi hiyo siku
Mm.
usiku. Sasa mimi naota tunaendelea pale pale, kama tulipeleka mzigo sehemu tunangoja kupewa hela. Nikifika kitandani nikilala, sasa ndoto inaendelea pale pale, labda hela imerudi, tumerudi kazini, tumechukua mzigo mwingine, tumefanya hivi, mara kuna mzigo na upo bandarini, tumeambiwa tusubiri tupange store. Yani kila siku nikilala naota pale tulikoishia kufanya kazi ile siku.
Kila siku mpya ambayo utaenda kazini.
Kila siku mpya nitakaenda kazini, pale tulikoishia usiku nikilala naota tunaendelea kufanya kazi.
Mm.
Yani hata kama tulikuwa tumeambiwa simameni hapa, kuna vitu vitaingia mtavipeleka sehemu fulani, alafu baadaye bosi akasema muda ushaenda muondoke.
Mm. Mm.
Mimi yani nikilala usiku nitaendelea pale tuliendelea kusimama, huo mzigo kweli ukaja, tumepeleka sehemu fulani, tumefanya hivi na hivi.
Mm.
Na kisha usiku tukienda unashangaa ile ile kazi haipo tena, tunakuta mmelala na kiporo. Mnajua kabisa kesho tuna kazi ya hivi hivi na hivi, tukifika kuna kazi nyingine, ile kazi ya jana imeshaisha.
Mpya ambayo sio ile ambayo mliishia kati.
Ehe, so ambayo yani sana sana ilikuwa inaishiaga muda wa kuendaga store kupanga vitu na kupelekaga vitu sehemu. Na uaga store muda mwingi mnaenda usiku.
Mm.
Yaani ule muda mkishafunga saa 12:30 mnaenda store.
Mm. Mm.
Saa 1 saa 2 watu wamefunga funga maduka yao wanaondoka ondoka, ndio unakuta nyie mnaelekea kwenye magodown kwenda kufanyaje? Kupanga mzigo. Kwa hiyo tukilala tu mimi naota muda mrefu, mara tunapanga mzigo, mara sijui kitu gani, mara tunachambua nywele, mara tunafanya hivi kazi. Yaani unajua tunafanya kazi. Alafu unafika sehemu sasa tumeshachafuka chafuka mavumbi, tumefanyaje? Tumekaa sasa hapo getini tunamsubiri eti huyo bosi aje, kwa sababu kwenda store si mnalipwa nje ya mshahara tena.
Mm.
Ukienda store mnapewa 10,000 10,000 sijui zile.
Mm.
Sasa pia tukimsubiriaga, yaani ule muda ambao tunamsubiria tulipwe ndio unakurupuka saa hizo muda wa kwenda kazini umeshafika, naamka naoga najiandaa.
Mhm.
Naenda kazini. Tukifika tena kawaida, tunakuta kila mtu jana admini kwenye grupu ametuambia jamani waini, kesho asubuhi tutafanya hivi na hivi. Tukifika pale unashangaa fanyeni usafi, futeni futeni nywele, sijui kuna nywele mpya imeingia, fanyeni matangazo, nendeni marketing, sijui na nini na nini, biashara imeishia hapo. Mwezi wa pili ukafika, sijalipwa tena. Alafu sasa hakuna hao watu ambao tu wana akili ya kusema sijui tumuulize sijui bosi sijui nani, kwa kuna director mle ndani, sijui kwa nini hatujalipwa, hamna.
Mm. Watu wanaendelea kufanya kazi tena kwa hari.
Yaani kila unayemuuliza anaendelea kufanya kwa hali wanawahi ofisini, yani hakuna mtu yote anayekuunga mkono eti tuulizie mshahara.
Mm.
Hakuna, yani hakuna. Watu wanaongea soft language, usijali bosi anaka shida, bora tutalipwa. Kwani una shida sana na hela? Mtu anakuuliza.
Mm. Mm.
Mimi nashangaa watu vipi au wana hela zao nyingine sehemu nini hapo wamekuja kuzuga.
Mm.
Lakini hakuna anayekuunga mkono eti kuulizia sijui nini nini. Akasema watu wengine sisi tunataka hela kwa bosi, tuje tukipokea tunapokea hela nyingi kuliko ukipewa mshahara. As long as unapewa nauli na hela ya kula, ukija ukipewa hela yako unapewa hela nyingi kwa wakati mmoja. Kama ikawa inani make sense hivi, yani kama inaniingia.
Mm.
Kwa sababu ile nauli ni kubwa, ni nauli ambayo mimi natoka Kariakoo nafika nyumbani na napata hela ya kula papo kwenye nauli, na kesho uhakika wa hela ya kurudia ninayo.
Mm.
Lakini nikajiuliza, mbona mimi nitalipaje rent sasa? Nitalipaje bills zangu, maji, umeme nitazilipaje? Hata kama ni 5,000 5,000 nitazilipaje? Lakini kama yani kama kuna nani fulani hivi convincing power inakuingia,
Mm. Mm.
haujali sana kwamba itakuwaje itakuwaje, yani haujali na unavutiwa na yani ile kazi inanivutia, unajua inanivutia, nikilala naiota, asubuhi naiota mpaka Jumapili naenda. Na Jumapili kweli 12,000 tulikuwa tunapewa, lakini ni kazi, yani kazi imenikaa, unajua kazi imenikaa,
Unaipenda kutoka moyoni.
naipenda, yani kama nikivaa na hiyo t-shirt ya kampuni, yani naipenda, unajua naipenda kazi,
Mm. Unaona inakupendeza kabisa.
naipenda. Alafu pale wanawasuka, wanawapodoa podoa, yani nywele zile nywele ndo mnaanziwa kufanyiwa testing, sijui tuseme.
Mm.
Mkienda mtaani huko ndo mtu anakuuliza unasukaje, sijui umesuka kwa nani?
Mm.
Yaani naipenda kwa sababu asubuhi naamka nimesukwa nywele nzuri, najipodoa, yaani kama napendeza, yani nikivaa t-shirt yangu na suruali yangu, yani I'm looking perfect kwenye hiyo kazi.
Unapendeza. Ndio.
Alafu sasa mimi nikawa nashangaa, watu wanakwambia, huyu anakwambia sijui mimi nimesoma sijui degree ya nini, huyu mimi ndio sina hiyo mambo ya degree na yani kazi ile kwamba ni ya watu ambao wamesomea kabisa, si mambo gani wenyewe wanaita wasomi wasomi. Sasa mimi ile kazi ikawa kwangu kama naona zali.
Mm. Mm. Limedondoka.
Ehe, kwa sababu wale wote ambao unafanya nayo ile kazi ni wasomi, mimi ndo nipo tu pale, yani hata CV sijaenda nayo.
Mm.
Watu wamekuja na ma CV, wamesha kufanya kazi wapi? Ukikaa nao kwenye story unasikia, unakumbuka kipindi fulani tulikuwa tunafanya kazi, sijui niliishi kufanya kazi CRDB, sijui niliishi kufanya kazi wapi, unashangaa watu wanaongea nini?
Mm.
Basi sasa nikawa naona kama ni zali, mbona watu wa hapa wote wanasema kwamba kwanza ni watu wamesoma, ukipiga nao story ni watu wana experience ya kufanya kazi sehemu tofauti tofauti. Mimi nimekuja nimepata hii kazi tu kimazingira zingira.
Mm.
Na hiyo hiyo system ya kusema kwamba wengine wanawekaga hela huko, bosi akija akiwapa hela wanapewa sijui hela nyingi, kama inaniingia. Lakini mimi zile seli za kichagachaga bado zinafanya kazi. Mbona kama hamna vitu kama hivi?
Mm.
Unatakiwa ufanye kazi upewe hela, mambo ya kuwekeana hela mbona haya ni nje ya utaratibu? Yaani na nakaa akili
Na mtu unawekewa hela kwa kutaka, yani kwa kupanga, bwana sitaki niekee, nitakuja kuchukua mwezi fulani, na hiyo mipango haikuwepo.
Lakini haipo hivyo.
Mm.
Yaani kama kaakili nako kakujiuliza hivyo.
Mm.
Lakini sasa nilivyoangalia hawa dada wanao wenzangu ambao niliwaambia masuala ya kwamba mbona hatujalipwa, wanasema haina shida.
Mm.
Sio kwamba eti wanaonekana eti wanaziki au wamechakaa, ni watu wamependeza, wanaishi, wanakwambia twende tu wewe, ukija ukipokea utapokea kwa pamoja.
Mm. Mm.
Lakini mimi najua hivyo vitu hamna jamani. Mimi nikasema nyewe wote hamtaki kwenda kusema hilo swala la kupewa hela, mimi nitajitoa tu ufahamu niende mwenyewe, kwa sababu mimi nashindwa kuelewa haya mchezo gani?
Mm.
Nani anajua kama tunaweka hela? Lakini kila nikiongea hakuna anayenisapoti.
Mm. Ndio.
Yaani najiongelesha ongelesha tu mimi, yaani na wenyewe wananishangaa. Alafu kama washaanza kunikataa fulani hivi kwamba mdomo mdomo unanisumbua. Yaani hakuna mtu ambaye ukimwambia hilo swala eti anashirikiana eti na wewe au mnaliongelea, hamna.
Mm.
Wengi tu wanakuambia kwamba tutapewa. Sasa hapo ofisini kuna maduka mengine huko tukiendaga market, kuna kasichana fulani hivi nilikuwa nimezoeana zoeana nako, nikipita pale kila siku kana kazi ya kuangaliaga zile nywele ambazo tunazo.
Mm.
Mimi nikamwambia mimi mwenzangu, mimi nachoka kwa sababu hata yenyewe bwana ananiambia nitafutiaje nafasi huko ofisini kwenu.
Mm.
Mimi hiyo siku nikamwambia mimi mwenyewe naomba unitafutie tu kazi ofisini kwenu, nyie wanauzauza ma vyombo haya sijui ma pressure cooker, ma blender, ma nini.
Mm.
Nikamwambia kama mnataka mtu basi unifanyie mchakato. Yaani sasa ukakuta huyu anataka kwenda huku na anataka kwenda huku.
Kila mtu anatamani ya mwenzake.
Sasa dada ni anatutamania kazi yetu, kila tukipita utasikia warembo wa kampuni fulani. Hiyo kampuni ni sihitaji.
Mm.
Warembo wa sehemu fulani, hebu leteni nywele. Sasa hivi ni mnaenda mkiwa mmepodolewa, mmependeza jamani.
Mm.
Mimi nikawa namwambia hivyo, unajua mimi pale kama ni mwezi wa tatu, yaani mwezi uliokuwa unafuata ni mwezi wa tatu sijalipwa.
Mm.
Akaniambia hey, hujalipwa. Nikamwambia na sio mimi tu, wote ni kama hatujalipwa. Sasa dada akana, huyo msichana akana ananiambia kwamba isije ikawa ni wewe tu, wenzio wanalipwa lakini wanafanyaje? Wanakuzunguka. Nikamwambia sijui, lakini honestly speaking mimi ni kama miezi mitatu sijafanyaje, sijalipwa.
Mm.
Akanambia bwana, wewe nenda udai pesa yako, usikubali kukaa tu hivi, usiwasikilize. Unaweza kuta wenzio wanalipwa alafu wanafanyaje, hawakuambia. Basi mimi nikatoka marketing na moto kweli, nasema leo bosi akija hamna namna, mimi nitafanyaje? Nitamwambia swala la hela vipi, mbona muda unazidi kwenda tu. Yaani hiyo ni kama tarehe 29 ya mwezi wa tatu, yani unafuata bila kupewa hela.
Mm.
Basi kuna dada mmoja hivi nikawa namwambia mimi nikifika ofisini leo swala la hela nitaliongelea.
Mm.
Wewe unaweza ukaliongelea hapo ukasema balaa kuja tukafukuzwa sijui nini. Nikamwambia kufukuzwa tutafukuzwa tu, hiyo kazi sio hatima. Mimi nikifika ofisini leo swala la hela nitaliongelea, kwa sababu mimi kodi yangu inaisha, sina hela mimi.
Mm. Mm.
Hii hela ya nauli ya nini mimi sijaikosa huko mtaani, ningeungaunga tu hii hela ningeipata ya nauli.
Mm.
Kwa hiyo kupeana nauli hapa na kuja hapa nini sana, unapewa tu nauli na kula, yaani mshahara wako ni kula sijui pale.
Chala ni tonge.
Mshahara ni kwamba unapewa chakula cha mchana kizuri na unapewa nauli nyingi ambayo na usiku utaenda kula. Sasa sidhani kama kwa staili hiyo tutatoboa. Lakini kilichokuwa cha ajabu ile kazi, yani ni kama usiku jamani, usiku ni ndoto za kazini, yani ni ndoto za kazini, ndoto za kazini.
Mm.
Hata siku moja usiku nikawa nimeota yule bosi wetu, kwa sababu tulikuwa tuna mabosi wengi.
Mm.
Huyo top bosi sisi hatujawahi kumjua.
Mm.
Alikuwa ana ndugu, ana sijui ndugu yake sijui ni bosi wake, lakini huyo sio Mwarabu, huyo ni Mpemba hivi.
Mm.
Ni mama fulani hivi Mpemba, nahisi ni Mpemba yule,
Mhm.
kwa sababu Kiswahili kinaruka fresh.
Mm.
Yaani anaongea tu vizuri na yaani ni Mpemba bwana, yule sio Mwarabu, tumalize tu ni Mpemba.
Tumpe tu ni Upemba, ni Mpemba we.
Sasa nikawa na hiyo siku ilikuwa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili.
Mm.
Jumamosi nimetoka kazini nimekuja pale, kuna mdada ambaye nilikuwa nafanyaga naye biashara ya nguo.
Mm.
Akaja pale ana nguo, kwa sababu nilimwagiza niletee suruali nyeusi, kwa sababu kazini kwa tulikuwa tunavaa suruali nyeusi, iwe ya kushona au ya kitambaa, lakini iwe ile nyeusi. Nikaa nimemwagiza nichagulie, akaja.
Mm.
Alipokuja pale sijui akaongeongea nini, alipotoa nguo akatoa maji ya Mwamposa.
Mm.
Akaniambia mimi nilikuwa nasumbuliwa sijui na nini na nini, lakini toka nilivyotumia haya maji naendelea vizuri.
Mm.
Nikamwambia mimi huwaga nakuaga na shida shida zangu zile za kuumwaumwa damu hivi hivi na hivi.
Mm.
Akanimiminia yale maji. Kwa hiyo sijui kama nimekaa huko kutumia mambo ya maji sijui manini, sijawahi kuyatumia.
Mm.
Hiyo siku nimetoka zangu kazini, hata sijaingia ndani na yeye ndio akafika hivyo hapo hapo kwetu.
Mm.
Akanipea hayo maji ya Mwamposa.
Mm.
Akanimiminia tu kidogo kwenye kopo la Fanta tena. Kopo ile Fanta ya kopo si unaijua.
Ya take away.
Akanimiminia ehe. Nimeingia ndani, nimeoga, nimefanya vitu vyangu, nimeenda kutafuta kitu cha kukula, nimerudi nyumbani, nimewasha mkaa, nimeanza kupika.
Mm.
Nikasema hii kesho nisiende, kwa sababu dada amenihubiria mambo mengi ya Mwamposa huko.
Mm.
Yaani amenihubiria, akaniambia mimi nitafanya vitu vyote, lakini Jumapili lazima niende kwa Mwamposa, yaani sifanyi kabisa kazi yoyote. Na ameniconvince kwamba nipitie, tufanyeje, tuende.
Mm.
Kwa sababu dada mimi alikuwa hajuagi kama nina hizo shida shida nini, rafiki yangu tu hapo hapo mimi ndo nilimueleza hiyo siku.
Mm.
Kanihubiria. Sasa yale unajua kitu kisha kisikiliza, alafu mtu akikuhubiria sana, alafu mtu wako wa karibu ambaye anaonyesha ameprove kuhusu kitu fulani, kile kitu kinakuwa kinatembea kwenye akili yako tu.
Mm. Mm.
Nimekaa nachezea chezea simu na chat na ma friends na nini, alafu kuna kijana kazini kalikuwa kameanza kunikatia katia, kananitongoza tongoza, kwa hiyo yani niko excited kuchat chat naye sana, si unajua mambo ya mahusiano akiwa
Mapya.
mapya mapya, yani bado hayajaanza rasmi, lakini hivyo inaita, si unajua Ehe.
Chombeza chombeza zile. Mm.
Kwa hiyo nikishamaliza vitu vyangu, nikishaoga, nikikaa kitandani, yani cha kwanza simu iko full charge, nianze kuneng'eneka naye.
Mm.
Lakini kila tunavyoendelea kuchat chat, sasa na yeye alikuwa ni memba, ni ndugu ndugu wa hiyo ofisi, yani naye ni mpemba pemba wa hapo hapo.
Mm.
Sasa nikasema ehe, hawa Wapemba hawa, mimi Wapemba ashi kunisumbuaga sumbuaga, nishakuwaga na Mpemba mmoja hivi mpuuzi huyo.
Mm.
Ila mimi sasa nimekutwa na mimi nipo single, alafu it's been long nikiwa single.
Mm.
Kwa hiyo zile text text nini zinanifurahisha furahisha. Lakini zile siku kila nikichati, yaani zile stori za yule dada, si Mwamposa si nini si nini kwa Mwamposa, si utafunguliwa. Ale amenipiga maneno hapo matakatifu, yani ameniingia ingia.
Mm.
Nasema na mimi kwa nini nisitoke tu kama naenda na mimi kubarizi, niende huko kwa Mwamposa na mimi nikakae kwenye siti nisikilize.
Mm.
Na chati chati na chati chati, nikaanza kumwambia ule huyo sasa huyo jamaa akawa ananiambia kesho uingie kazini mpaka saa 9. Ukiingia mpaka saa 9 unapewa kiasi fulani, alafu tuondoke tukatembee.
Mm.
Mimi nikamuingizia pale pale, nikamwambia kesho sidhani kama nitatokea job, kesho nataka niende kwa Mwamposa.
Mm.
Nilipomwambia tu swala la kwamba nataka niende kwa Mwamposa, akanibadilikia.
Ghafla.
Ghafla, unaenda kwa Mwamposa unaenda kuliwa. Ah.
Mm.
Unaenda kwa Mwamposa unaenda kwa bwana.
Mm.
Sijui nini. Ikaleta ugomvi. Ndio tabia zenu nyewe wanawake. Sijui nini na nini, mnakopendwa muone kwa Mwamposa, kwa Mwamposa wapi? Nini? Kwa Mwamposa umeanza kwenda lini? Kwa hiyo kila siku unakujaga kanisani, unakujaga kazini wewe Jumapili. Huko akaongea na matusi mengi, akanitukana matusi, yani matusi ya nguruwe yale.
Mm.
Mimi akakata simu sasa, na mimi kwa muda huo nilikuwa tena sina vibe la kumbembeleza eti sijui ni nini, nikawa sina.
Mm.
Nikaenda nikachukua yale maji, yule dada alinielekeza sijui unachanganya na maji mengine kwenye glasi unakunywa.
Mm.
Basi nikaenda nikachukua maji yangu nikachanganya kwenye kwanza nikanywa bia yangu moja ilikuwa uvunguni imebaki.
Mm.
Nikanywa bia yangu moja, moja ikaanzisha ya pili, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa nikasema ngoja nichanganye hii bia na Mwamposa kidogo.
Mm.
Nikachanganya pale bia yangu na Mwamposa, nikasali, nikalala. Sasa hiyo siku ndo niliota mandoto mabaya. Nikaota yule mama Mpemba anatuambia eti haya majeneza inabidi mengine mwayapanga kwa kushuka hivi, mengine yakae hivi yanyooke, mkiyaweka mkiyachanganya changanya sijui marehemu atafanyana nini. Yaani anatuongelesha vitu vya kishetani shetani.
Na mnayaona majeneza.
Alafu sasa majeneza yapo mle ofisini ndani, alafu na mengine yapo yamening'inizwa.
Mhm.
Yaani unaona kama ambavyo nywele zinaning'inia hivi, unakuta nywele zinaning'inia kwenye mashelfu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mengine yapo hivyo majeneza ya watoto mengi.
Mm.
Sijui unaelewa ninachokwambia.
Nakuelewa.
Yaani ofisi ni ile ile tunaofanyia kazi kila siku.
Ila badala ya kuwepo kwa zile nywele zina ni mbadala wake ni majeneza. Yaani kama vile unavyoona zile nywele.
Yaani kuna majeneza ya vitoto, kuna majeneza ya watu wakubwa, kuna majeneza mengi.
Mm.
Alafu eti sisi wafanyakazi tunajaribishiana. Tunasema hebu ingia tujue jeneza limekosa nini, tunamjaribisha mmoja, tunasema hili jeneza hapa bado kitu fulani, bado kitu fulani. Yaani kama tuna design majeneza hivi.